Shirika la Nyumba Zanzibar ZHC, Zanzibar House Corporations, lina jukumu la msingi kama ilivyoelezwa kwa sheria namba 6 ya mwaka 2014 ya sheria ya Shirika la Nyumba Zanzibar katika kusimamia maendeleo ya nyumba za makazi ili kuchangia ukuaji wa uchumi na kupunguza umaskini. Katika kufikia lengo hilo, moja ya changamoto kubwa inayoikabili Shirika la Nyumba Zanzibar ni malimbikizo ya madeni kwa wapangaji wetu linalofikia takriban ya shilingi bilioni 1.8, ambazo hizo ni kwa upande wa Unguja na Pemba. Kiwango hicho cha deni ni kubwa sana na upatikanaji wake ungeliweza kusaidia kwa kiasi kikubwa kukabiliana na changamoto za uchakavu wa majengo na miundombinu mbalimbali ambayo yanajitokeza katika maeneo yetu na ambayo yanalalamikiwa kwamba yako katika hali mbaya. Kwa sasa mfumo uliopo unatoa mwanya kwa watu kutumia vibaya nyumba zetu za shirika la Zanzibar kwa maslahi yao binafsi, ikiwemo ukodishwaji na uuzaji wa nyumba kwa kutumia njia za vilemba, hivyo kupelekea migogoro mingi, kupotea kwa mapato na azma ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kutoa huduma za makaazi kwa watu wa vipato vya chini kutokutimia. Ndugu waandishi wa habari, katika kuipatia ufumbuzi suala hili, Shirika la Nyumba Zanzibar limeamua kuja na program au mfumo mpya wa kielektroniki wenye lengo la kukabiliana na malimbikizo hayo ya madeni pamoja na kuzipatia ufumbuzi changamoto nyingine zinazotokana na mapungufu hayo yaliyopo ndani ya mfumo. Shirika litaanza na zoezi la uhakiki wa nyumba zake tarehe 14 mwezi wa 8 2024, zikiwemo za makazi pamoja na biashara. Hivyo napenda kuchukua fursa hii kuwaomba wapangaji wetu wote kutoa mashirikiano ya dhati kwa maafisa wetu watakapopita katika wa shirika la nyumba katika zoezi, watakapotekeleza zoezi hili.